Nam sodakta kabisa, mwana sports mwenzangu, hujambo na karibu, ni kukaribisha tuweze kuziangazia taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa vya habari za sports kutokea nyumbani Tanzania. Lakini anza kusubscribe hapo, kisha washa alama ya kengele ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia yetu popote ulipo. Nam, taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari za michezo hapa nyumbani kwa siku leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya michezo ya Ngao ya Hisani ambayo itaanza kutimua vumbi mnamo tarehe 8 ya mwezi Agosti mwaka 2024, na lililo jema zaidi ni kwamba michezo hiyo itafanyika katika jiji la Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Karafuu kule Zanzibar. Mchezo wa kwanza wa ufunguzi unataraji kupigwa majira saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo itakuwa ni kati ya Waoka Mikate Azam FC dhidi ya Wanamangush kutokea pale Wajale ukondoka Majaliwa, yani Coastal Union, katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kuanzia majira saa 10 kamili za jioni. Lakini kubwa zaidi ni majira saa 1 za usiku ambapo Young Africans watakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ratiba hiyo imeonekana kupokelewa kwa bashasha kubwa na mashabiki wa vilabu vya Kariakoo, wengi wakisema kwamba bodi ya ligi kwa msimu huu wamefanya vilivyo haki kutokana na miundombinu ya viwanja hivyo ambavyo ni uwanja Benjamin Mkapa pamoja na New Amaan Complex Zanzibar kuwa na mandhari nzuri ya kuchezea, lakini vilevile katika majukwaa kuna utulivu wa kutosha na usalama ni mkubwa na pichi inaruhusu boli kutembea. Hii imetokana na msimu uliopita mashindano hayo kufanyika katika uwanja wa CCM Mkwakwani uliopo pale katika jiji la Tanga, ambapo wengi walionyeshwa hawakufurahishwa na uamuzi huo kutokana na uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga kutokuwa na mandhari nzuri sana katika eneo la kuchezea pamoja na eneo la mashabiki kukaa pamoja na muonekano wa ujumla, hali ambayo ilipelekea kukosa ladha fulani kwa mashindano ya Ngao ya Hisani yaliyofanyika katika uwanja huo hapo msimu jana na kushuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakichomoza na uchampioni kwa mbele ya watani wao Young Africans. Kufuatia ratiba hiyo, sasa ni rasmi zile kelele kelele na mtambwe zote ambazo vilabu hivyo wamekuwa wakitambiana kwa upande wa mashabiki, hasa katika dirisha hili la usajili. Sajili zote zitakwenda kuonekana, na hivyo kama kuna timu ambayo itaondoka kichwa chini katika mchezo huo, basi tambo na kelele zitakuwa nyingi kutoka kwenye upande wa mahasimu, kwa sababu vilabu hivi kiasili ni watani wa jadi, hivyo kuna matokeo ndani ya uwanja na dabi nyingine ni za nje ya uwanja. Na baada ya michezo ya ufunguzi ya nusu fainali, michezo itakayofuata ni hatua ya fainali na mshindi wa tatu, ambapo atakayefungwa katika nusu fainali atalazimika kucheza mchezo wa mshindi wa tatu, lakini timu ambazo zitapata matokeo zitakwenda kutana katika hatua ya fainali, ambapo katika siku ya tarehe 11 majira saa 9 alasiri katika dimba la Benjamin Mkapa mchezo wa kusaka mshindi wa tatu utachezeka, lakini baadaye hapo saa 1 kamili jioni basi utakuwa ni mchezo wa fainali ambapo timu zitakazoshinda mchezo wa nusu fainali, yani michezo ya tarehe 8, basi ndizo timu zitakazokutana katika hatua ya fainali na mshindi atakabidhiwa kombe la Ngao ya Hisani. Ikumbukwe kuwa mara ya mwisho kwa Simba na Yanga kukutana ilikuwa ni Aprili 20 ambapo Simba likubali kichapo cha goli 2-1 katika mchezo wa duru ya pili ya ligi kuu ya NBC. Lakini vilevile kumbukumbu mbaya zaidi ilikuwa ni Novemba 5 katika mzunguko wa kwanza ambapo Simba alipoteza kwa idadi ya goli 5-1, jambo ambalo limewafanya kuwa wanyonge kwelikweli mbele ya Young Africans katika msimu uliotamatika, na hivyo huenda Simba wakaja kuweza kulipiza kisasi katika mchezo wa tarehe 8 mwezi Agosti 2024. Na kufuatia ratiba hiyo ya bodi ya ligi, sasa Imekuwa ni rasmi tarehe 8 ndipo dabi ya Kariakoo kitaumana tena mbele ya watani wa jadi ambao ni Simba na Yanga. Je, nani kuibuka mbabe? Nani kuibuka na matokeo mazuri upande wake katika mchezo huo? Tuandikie katika sehemu ya jumbe hapo, utuambie unaona nani atakwenda kuibuka na matokeo katika mchezo huo. Wakati huo Simba wakiwa wameachana na idadi kubwa ya wachezaji kwelikweli, wengine wakisemekana waliokuwa ambao umri umeenda, lakini vilevile Young Africans wameboresha katika baadhi ya nafasi, lakini wakiongeza baadhi ya wachezaji ambao tayari wameonyesha kitu kikubwa kunako ligi kuu ya NBC. Tuambie katika sehemu ya jumbe, je, nini maoni yako? Unaona nani ataibuka na matokeo katika mchezo huo? Je, ni wananchi Yanga ama ni wanarunyasi Simba? Nani kuibuka mbabe? Andika sehemu ya jumbe hapo na kisha subscribe. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.